Mpenzi mtazamaji wa Global TV, niko na msemaji wa mabaunsa Tanzania anaitwa Andrea, na yeye bwana anajua bouncer huyu anaenda wapi, bouncer huyu ametokea wapi. Lakini pamoja na haya, huyu pia ameshawahi kuwalinda mastaa mbalimbali wakubwa kweli kweli hapa nchini Tanzania. Tukazungumze naye na tujue zile adha wanazozipata mabouncer, kwa sababu wengi wao wanawachukulia tofauti, wengine wanaona tu mabouncer labda wanajua wanavyowalinda watu wakubwa, wengine wana majumba wana magorofa. Kwa hiyo tukazungumze na Andrea, yeye ataenda kutuambia vitu vingi. Ungana mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye G-Maker. Vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri tu, sijui wewe.
Na salama, majina yako yote?
Kwa majina naitwa Emmanuel Andrea Ngweta, almaarufu kama Mchungaji. Ndio.
Okay. Wewe ni msemaji wa mabaunsa Tanzania na watu wameanza kuona mabaunsa mtu akiwa na hivi. Kwanza nataka kujua heshima ya bouncer, kwa sababu kuna kipindi kimetokea kila mtu sometimes anakuwa na bouncer. Maana tulikuwa tumezoea labda wawe watu wakubwa, mastaa wakubwa, lakini sasa hivi imetokea kila mtu anaweza kuwa na bouncer.
Sasa hivi bwana, watu wengi wamekuwa ni wenye kujipenda wenyewe. Kwa nini nasema ni watu wenye kujipenda wenyewe? Kwa sababu ulinzi sasa hivi imekuwa ni jukumu la kila mtu. Na ulinzi, tuache tu kwa jukumu la kila mtu, ulinzi umekuwa ni jukumu la kitaifa. Sawa. Kwa nini imekuwa jukumu la kitaifa? Kutokana na majanga yanayotokezea sehemu mbalimbali. Japokuwa watu wengi wanawachukulia mabouncer ni kama watu fulani hivi wauni. Wanachukulia ni watu fulani hivi ambao ni wapigaji pigaji ovyo. Hapana. Itoshe kusema kwamba sisi mabouncer tumesoma. Sawa, tumesomea masuala ya ulinzi, tumesomea namna ya ukamataji salama, tumesoma mambo yote yanayohusiana na ulinzi. Na pia vile vile fahamike kwamba sisi tunafanya kazi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani.
Kwa kumbe mnakuwa na kibali maalum.
Tunapofanya hizi kazi tuna kibali maalum. Hakuna mtu yote, ukimwona mtu yote ambaye anafanya kazi bila kibali maalum, huyo ni kibaka tu. Kwa sababu wapo watu wengine ambao wamevimba vimba tu na wao wanajiita mabouncer. Hao kwa kweli tuwakatae, sio mabouncer.
Wengi wanachukulia mabaunsa kama ni watu ambao kama ulivyosema, mtu akimwona tu mtu anazingua ni kumpiga mitama, labda hata kwenye unakuta kwenye makumbi ya starehe akizingua ni kumbeba vibaya, kumpeleka. Kwenye hilo unazungumzia?
Nizungumzie kwamba matajiri wengi wamekuwa wakiajiri watu wenye miili mikubwa, sio kwa ajili mabouncer. Na ukiangalia asilimia kubwa wenye miili mikubwa wako wengi sana kuliko mabouncer. Bouncer ili awe bouncer ni lazima awe na sifa zifuatazo. Cha kwanza, awe amesoma masuala ya ulinzi na usalama, yani policing community. Awe amesoma masuala ya ulinzi shirikishi ambayo kwa hapa tunaita polisi jamii. Sawa. Cha pili, bouncer awe ni mtu anayejielewa na kujua kanuni na misingi ya ulinzi na usalama. Cha tatu, bouncer ili awe bouncer ni lazima awe anatambulika na kitambulisho. Mfano kama sisi tuna chama chetu ambacho kinaitwa Bouncer and Bodyguard Tanzania, almaarufu kama BBT. Kile chama kina uongozi, kina mwenyekiti, kina mtunza hazina, kina katibu na kina msemaji ambaye ndo mimi hapa. Kuna mwenyekiti wetu anaitwa Bwana Daxi, kuna mtunza hazina anaitwa Onesmo ambaye ni mlinzi wa Diamond Platnumz. Kuna pia mimi ambaye ni msemaji Emmanuel Andrea Ngweta. Kwa hiyo ukiwa umefuata hizo system, wewe una stahili kuitwa bouncer.
Sasa kama bouncer, kama wewe mfano umefanya kazi, nataka kujua kwanza umefanya kazi na watu gani maarufu ambao ungependa wewe kuwataja, maana kuna wengine wanaweza kawa hawapendi kuwataja.
Mimi nashukuru Mungu nimefanya kazi na Alikiba, nimefanya kazi na Harmonize, nimefanya kazi na wasanii wengine wadogo wadogo walio na majina, wasio na majina. Nishafanya kazi na Billnass, nishafanya kazi na Nandy, nishafanya kazi na makampuni mbalimbali. Kwa nimefanya kazi na watu wengi sana.
Kupitia watu maarufu ambao unafanya nao kazi kama bouncer. Unajua bouncer ni kwamba unamlinda kuanzia anapotoka, anaenda kwenye labda sehemu, anakaa mpaka usiku, hiyo asubuhi wewe yupo. Katika hizi harakati zenu nini ambacho mmefaidika kama mabouncer ambao muda mwingi mnapoteza sana nguvu zenu na vitu vingi kupitia kuwalinda watu?
Ni kweli, unajua unapomlinda mtu kila mtu anakuwa na malengo yake binafsi. Mfano kama mimi nashukuru Mungu kwa kazi ya bouncer kidogo nimeona mafanikio. Kazi ya bouncer imenipatia mke, kazi ya bouncer imenipatia kiwanja, kazi ya bouncer naniona hata hapa nilipo nimekuja Arusha kwa ajili ya kazi ya bouncer. Bila kazi ya bouncer singekuja hapa. Niko Arusha National Park. Kwa pesa yangu mimi nisingeweza kuja kutembea huko, lakini kwa kazi ya bouncer imenifanya nifike hapa.
Hapo hapo umesema bouncer imekupatia mke. Yaani huyo mke amekupata je alivyokuwa bouncer akakupenda au imekuwaje?
Hapana, hela niliyopata ndo nienda kulipia mahali. Nilipa mahali ya kwenda kuoa kwa sababu Ukimchukua tu mtu kiishi naye hujamuoa bado yani unakuwa hujatimiza ile misingi ya kidini ama misingi anatakiwa nao binadamu. Kazi ya bouncer imenipatia pesa, nikaenda kulipa mahari. Ina maana nisingekuwa bouncer, nisingepata mke. Nisingepata ule uhalali wa kuwa na mke.
Aha. Mfano labda tunaingia kidogo ndani, labda kipindi kile unamlinda Harmonize. Hivi kwa siku nzima labda unaweza ukapata shilingi ngapi?
Unajua bwana, malipo waga inakuwa ni siri ya mtu. Malipo ni siri ya mtu. Kwa hiyo siwezi kusema nilikuwa napata shilingi ngapi, ila nilipata pesa ambayo iliweza kunisaidia kwa kipindi kile. Ndio.
Ukiwa kama bodyguard, unajua ukiwa na bodyguard zinazama kama ni star, kama ni Harmonize au kama ni Alikiba au nani, lazima akienda kwenye nyumba labda atakuwa na ubavu wake. Katika ubavu wa tuanze labda kwa Harmonize, na wewe ni bouncer unajulikana, ubavu gani uliokubali sana wa Harmonize?
Kajala. Kajala.
Kwa nini Kajala?
Kajala pia ni mtu mzima afu ni mtu anajielewa. Naelewa. Hata unajua ukishasema mtu mzima, mtu mzima anajielewa, anajua kabisa hapa natakiwa nipite wapi, nifanye nini ili aende na protokali. Lakini wengine wote mabinti binti ni usumbufu tu.
Kwa hiyo kumbe ulikubali sana kapo ya Harmonize na Kajala.
Kapo ya Harmonize na Kajala naikubali na natamani irudie ili iendelee.
Umetisha baba.
Asante sana.
Haya basi mimi naomba nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na msemaji wa mabouncer nchini Tanzania na ameweza kueleza vitu vingi, ameweza kueleza namna ambavyo wengi wanasema wanatunisha misuli, wanataka kuwa mabouncer lakini sio mabouncer. Bouncer lazima upite taratibu zote ili uwe bouncer. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Niko ndani ya Arusha National Park na nyuma ya kamera yangu niko naye Jimeka. Endelea kutizama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.